Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Yeye ni anafanya biashara na biashara ambayo anaifanya yeye ndo msimamizi. Anasema yeye ndo msimamizi. Anavyokwenda Ijumaa anachukua kiasi fulani cha pesa anaenda kutoa sadaka ambayo anaitoa yeye ni ya kuombea biashara na kuchukua pesa, bosi hajui. Je, itakuwa anapata dhambi au atakuwa ameiba? Huyu bwana anafanya biashara na ni kama anamfanyia mtu biashara, sio biashara yake, kwa mujibu wa swali lake.
Yeye wafanya kazi.
Yeye mfanya kazi. Sasa Ijumaa ikifika anakwenda kutoa sadaka, anachukua pesa pale kwenye biashara anakwenda kutoa sadaka msikitini, lakini bosi wake hajui. Sasa anauliza hapa, atakuwa anapata dhambi?
Alhamdulillah. Kwanza sharia inasema, Sheikh Mrisho, mtu hawezi kutumia mali ya mtu mpaka aombe ruhusa.
Ndio.
Kuchukua, kutoa sadaka, hawezi kuchukua, hawezi kutumia mpaka achukue ruhusa ya huyu mtu mwenye hela hii au mwenye mali huu au mwenye amana huu. Kwa nasema hivi, hii sheria inasema hivi, hii haifai. Lakini kama huyu ndugu yangu unachukua hela kutoka dukani au kutoka sehemu ya biashara, siku Jumaa anatoa, najulikana hii hela ni hela ndogo. Yani tuseme mfano una duka kubwa, kutoa 2000 change kwa ajili sadaka au 3000 au 5000, na hii ambayo yeye ameona, yani boss ilikuwa zamani anatoa, na yeye anajua kama anatoa hii ni sadaka ya boss wake ya kitu kama mazingira kule inaonekana hii ni kawaida tu, kama hii haina shida. Lakini kama itakuwa ni bosi wake hajui na mazingira yao kule, urfu yao kule, alikuwa yani mambo hii, yani bosi wake hana tabia kutoa hela sadaka, na hela anatoa ni hela kubwa, hii haifai, hii ni haram. Kweli huwa anatoa sadaka kwao, anamtolea huyu, anamsaidia, lakini nataka amfahamishe hii amekosea. Hatuwezi kumsema huyu ndugu yangu anaiba, kwani anatoa kwa niaba ya mwenye mali, anamfanyia ihsani. Kosa lake tu amfahamishe, na yeye ajue, atajua huyu jamaa kumbe ana nia nzuri na yeye. Basi hii tu.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.